Kitabu cha Injili ya Yohana 1. Kuna andiko pale ambalo mara moja ukilisema kwa watu, watu wanakuwa na mawazo batili, wanakuwa na mawazo finyu, hawawazi zaidi, hawafikiri zaidi. Mungu wa neema atusaidie sana. Wanafikiri tunapohubiri neema ya Kristo Yesu, wanafikiri kwamba tunajaribu kuruhusu watu kutenda matendo ya mwili. La hasha, hatujaribu kuruhusu matendo ya mwili kufanyika hata kidogo. Amen. Wala hatuitumii neema ya Mungu kutufanya sisi tuwe na tabia mbaya. La hasha, hata kidogo. Nakubaliana wana wa Mungu? Haleluya. Angalia Injili ya Yohana 1 kwa mfano, mstari wa 29. Kuna neno pale ambalo nikilijengea msingi tukaanza kujifunza, mara moja mtazamo wa watu wengine wanafikiri kwamba tunajaribu kuruhusu watu kutenda matendo ya mwili ambayo wengi wanayaita ni dhambi, na sina shaka na hayo. Unanielewa ninachozungumza? Okay. Mstari wa 29 unasema hivi. Ninakupa tu mfano ili uone tunapohubiriana neema na mafundisho ya neema na kweli, hatuko kujaribu kuwafanya watu watende matendo ya mwili. Tunakubaliana? Angalia mstari wa 29 kwa mfano. Anasema hivi, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana-kondoo aichukue dhambi ya nini? Kwa Yesu Kristo alikuwa ni mwana-kondoo aliyeichukua dhambi ya nini? Tuseme huku, alichukua dhambi ya nini?
Ya ulimwengu.
Okay. Kama Yesu aliichukua dhambi ya ulimwengu, leo tunaona makanisani watu wanahubiriwa, acheni dhambi, acheni dhambi, acheni dhambi, acheni dhambi. Umeona hicho kitu? Mara moja unaweza ukaona, juzi nilikuwa ninasikiliza radio, akawaongoza watu sala ya toba Jumamosi ya kwanza. Jumamosi ya pili walipokuja tena ninasikiliza, akawaongoza tena watu wale wale sala ya toba. Sasa watu wamekuwa ni wa kuongozwa sala ya toba, sala ya toba, sala ya toba, sala ya toba. Kwa nini? Wanajaribu kujipatanisha wao na nani? Na Mungu. Unaona? Tupo jamani? Lakini hata hiyo dhambi anayoitubia Kristo Yesu alikwisha kuiondoa. Na ndio maana nikisimamia mstari huu tukaanza kujifunza mwanakondoo aliyeichukua dhambi ya ulimwengu, unaweza ukaona ni kama vile inataka kumfungulia mtu kufanya chochote anachokitaka yeye. Na ni ukweli na uhalisia, bila kumumunya maneno, awe amesimama nabii mdogo au mkubwa, askofu mkubwa ama mdogo, padiri, sista, akisimama mbele yangu nitamwambia dhambi haipo ulimwenguni. Sasa mtu ukishamwambia dhambi haipo ulimwenguni, anafikiri unamwambia watu waende wakatende matendo ya mwili. Tunakubaliana? Lakini hatujaribu kusema hivyo. Twende taratibu. Maana watu wanajaribu kuchanganya mambo. Wanafikiri mtu anakuwa ni mwenye dhambi kwa sababu ya kile alichokifanya. La hasha. Mtu anakuwa mwenye dhambi kwa sababu moja tu. Niseme nisiseme? Mtu anakuwa mwenye dhambi kwa sababu hajamwamini Yesu Kristo, au kwa lugha fupi hajazaliwa mara ya pili, au lugha ya kanisani hajaokoka. Huyo mtu anakuwa mwenye nini? Mwenye dhambi. Nakubaliana wana wa Mungu?